Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekutana tena kwa wakati mwingine, na mimi namtukuza Mungu kwa wema wake na uaminifu wake. Basi tunajifunza neno linalohusiana na marafiki. Kichwa cha neno kinasema rafiki wa faida ama rafiki mwenye faida kwenye maisha ya mtu. Watu wengi wamezoea kujifanyia watu kama jamaa, watu kama ndugu, watu kama marafiki, lakini asilimia kubwa hawajawahi kukutana na marafiki. Na ndio maana wengi huwa wameishia kulia, wengi wameishia kunung'unika, wengi wameishia kulaani baada ya kutendwa ule uharibifu ama ubaya uliotokea. Sisemi kwamba wote waliokutana na hayo hawakukutana na marafiki, lakini wakati mwingine Mungu huwa naye ana sababu ya kuwatenga hao marafiki kwa kupitia hizo shuruba, kwa sababu huwa wanapendana mpaka kujisahau kwenye maisha kwamba wanapaswa kuwa wakina nani, wanayasahau majukumu yao. Wanaweza kufarakanishwa na Mungu kwa muda, wakaenda kila mtu akijitambua akaona njia yake, baadaye wakarudiana tena kuwa marafiki. Lakini kuna wale ambao mtu anajifanyia akifikiri ni rafiki, hajui ni jamaa, hajui ni ndugu, hajui ni rafiki, anaishi naye tu, na mwisho anamuingiza kwenye matatizo. Lakini tunajifunza siku ya leo ya kwamba Mungu kuna watu aliwaweka wawe kabisa kama marafiki, na siku zote marafiki sio wengi. Usije ukadanganywa kwa hilo. Jamaa wanaweza kuwa wengi, ndugu wanaweza kuwa wengi, lakini rafiki hawawezi kuwa wengi. Rafiki hawawezi kuwa wengi, kwa sababu ukisoma Mithali 18:24, Mungu anasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa maana hiyo unaona rafiki huwa hawapo wengi. Na unakumbuka kitabu cha Mithali aliyeandika ni Mfalme Suleimani. Na unakumbuka Suleimani alipewa hekima na Mungu na uwezo mkubwa na ufahamu mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kupitia mengi aliyopitia kwenye maisha, alikuja kutambua kabisa kwamba marafiki hawapaswi kuwa wengi. Na ndio maana mwenye rafiki mmoja ana uwezo wa kwenda mbali, lakini mwenye rafiki wengi anaweza kurudi nyuma ama akafeli kila siku, kwa sababu analazimisha kujionyesha mahiri kuwa mtu wa watu, lakini kumbe ndo anaenda kuangamia. Kwa sababu tunajua kabisa wazi kwamba rafiki anayeweza kuambatana na mtu kuliko ndugu ni Yesu peke yake. Na kama ni Yesu peke yake, maana yake wewe na wewe unapaswa kuwa na rafiki mmoja kwenye maisha au wawili kwenye maisha, wasizidi wawili, kiasi ambacho ukimtazama yule rafiki ndani yake unamwona Roho Mtakatifu. Ukimtazama yule rafiki mwingine ndani yake unamwona Yesu Kristo. Maana Yesu ndio anayeweza kuambatana na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo unajifunza kwamba marafiki mara nyingi sana huwaga wanakuwa na roho nzuri kuliko hata ndugu. Na ndio maana unajifunza kwamba unapoweza kuambatana na yule rafiki mmoja ukamwona kama mtu wa thamani kwenye maisha yako, hakikisha kweli kwamba hauna marafiki wengi. Sema hivi, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo chunga, kuna mtu anaweza kuletwa mbele zako ama anaweza kuletwa mbele yako ama miongoni mwa maisha yako, anaweza kuletwa kwenye maisha yako na huyo mtu akatumiwa na ibilisi ili akuangamize, lakini sio rafiki. Hayuko kwenye kundi la ujamaa, hayuko kwenye kundi la urafiki, hayupo kwenye kundi la undugu, isipokuwa ameletwa kwenye maisha yako ili avuruge maisha yako, ili aharibu maisha yako.
Ukimwangalia kuna wakati anajitahidi kuwa kama ndugu yako, lakini bado unaona kama amemisi. Kuna wakati anajitahidi kuwa rafiki, lakini bado unaona kama amemisi. Kuna wakati anajitahidi kuwa kama jamaa, lakini bado unaona kama vile kuna kitu kimemisi. Jifunze kwamba watu hawa ni kweli kabisa unaweza ukapata ugumu kuwajua, lakini Mungu ndo anaweza. Unapaswa kuingia kwenye maombi ya kumwomba Mungu kupangua watu ambao sio wa mapenzi yake kwenye maisha yako, marafiki ambao sio wa mapenzi yake kwenye maisha yako, ambao hawakuwa na kusudi lililo zuri kwenye maisha yako. Unapaswa kutafuta maombi ya design hiyo, unatafuta kujikomboa kwa design hiyo. Unapaswa kumtafuta Mungu kwa namna hiyo tena, ili uone thamani ya maisha yako. Maana wapo kupe, wapo kunguni, wapo viroboto wameachiliwa kwenye maisha ya watu kwa design hiyo, wananyonya nguvu, wananyonya uwezo. Lakini unatambua kwamba kuna uwezekano wa kujitenga nao, kuna uwezekano wa kuwatoa kwenye maisha yako, kuna uwezekano wa kuwafanya wakuachilie, kuna uwezekano wa kukaa mbali nao. Na kadri utakavyozidi kuwang'ang'ania, utajikuta unarudi nyuma, utajikuta unakwama, utajikuta unaanguka. Kumbe mtu siku nyingi alishaanza kuwa na mbinu za giza, siku nyingi alishatumika kukamata nyota, kukamata kibali, kukamata vipawa. Na ndio maana wengi niliowahi kuongea nao juu ya hili, unakuta mtu akiingia kwenye maombi akwambia, mtumishi, nimeota napigana sana na rafiki yangu, nimeota napigana sana na mtu fulani, nimeota napigana sana. Kwa sababu gani? Kuna watu uliwapa nafasi kwenye maisha yako, na ulivyowapa nafasi kwenye maisha yako, adui aliwatumia kushika nyota au kibali chako, aliwatumia kushika njia zako, aliwatumia kushika hatima yako. Wengine wanatumika kabisa wala hata wajijui, na wengine wanatumika na wanajua tayari kwamba wanatumika na wamejitarget kabisa kumeza maono ya watu. Na ndio maana hatupaswi kusimulia simulia maono. Unaelezea mtu ni mtu. Hapana, kuna watu wa kuwaelezea ili mpate nguvu ya kusonga mbele, lakini kuna wengine unawaelezea wanameza yale maono. Maandiko yanasema sumu za fira zi chini ya ndimi zao. Maana yake akitema ile sumu tayari yale maono yamekufa. Hata ukijitahidi hakuna. Miezi inayokuja wewe umeshindwa kufanya, lakini yeye anafanya kile kitu ulichomwambia. Ile biashara uliyoongea yeye anaifanya, lakini maono ni ya kwako, na wewe ndio ulikuwa na kusudi. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kueleza eleza habari zako.
Unamweleza, umeshakuwa na uhakika na falme zilizoko nyuma yake, maana falme ndizo zinazofanya haya.
Kwa maana hiyo, kadri unavyozidi kuwang'ang'ania, wanazidi kuharibu maisha yako, wanazidi kuvuruga maisha yako. Sio Mungu amekwambia, maandiko yanatuambia ya kwamba ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo unatambua kabisa kadri unapojifanyia marafiki wengi ni kwa maangamizo yako mwenyewe. Hapo umeambiwa, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Mtu anaambatana na wewe kuliko ndugu. Maana yake akipata tatizo sasa hivi una uwezo wa kumsaidia kwa uzito mkubwa sana. Akipata shida sasa hivi, na wewe utakuwa na huruma na kujitoa kwa nguvu nyingi kwako, kwa kuwa yeye amekuwa kwako kama ndugu. Kwa hiyo je, ukiwa na marafiki 10 na sasa kama hujapewa karama ya kichungaji, maana yake nguvu uliopewa ni nguvu ya kwako mwenyewe na rafiki mmoja, na sio nguvu ya kichungaji. Mchungaji ndio ana uwezo wa kubeba watu kwa design hiyo, lakini kama haujapewa nafasi hiyo, maana yake utakuwa unajifelisha mwenyewe. Utakuja na mchungaji hajapewa nafasi ya kubeba marafiki, mchungaji amepewa nafasi ya kubeba watoto wa Mungu. Kwa hiyo kuwa makini, usiingilie nafasi, maana itakugharimu. Kwani nani alikuambia roho za kukataliwa zinaondolewa kwa kujifanyia marafiki wengi? Hakuna, sivyo? Nenda mbele za Mungu, atakusaidia.
Ukisoma Mithali 17:17 anasema rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Kwa unajifunza kabisa kwenye Mithali 18:24 anasema yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwenye Mithali 17:17 anasema rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya tabu. Upendo wa rafiki huwa unakuwa siku zote. Siku zote ukiwa na rafiki wa kweli, ana upendo wa ajabu kuliko hata ndugu. Kwa sababu umeambiwa ndugu anapenda siku ya taabu. Siku umekuwa na matatizo, ndio ndugu anajitokeza. Umefiwa, Ama mtu amekufa kabisa, ndio unasikia ndugu anajitokeza, anatoa gari jipya, anatoa jeneza zuri la gharama kubwa, anatoa suti kali, anatoa viatu vinavyong'aa, anakuvalisha ukiwa kwenye jeneza, anakuvalisha ukiwa kwenye jeneza, anakukodishia gari zuri ukiwa kwenye jeneza. Lakini wakati ukiwa hai, ndugu alikuwa hakujali. Waliokusaidia sana ni marafiki. Sasa hawa marafiki usijifanyie wengi, maana hawa marafiki, maandiko yanasema wakiwa wengi ni kwa maangamizo yako mwenyewe. Kwa unatakiwa kujifunza kwamba Mungu anachotaka utambue kwamba rafiki anapaswa kuwa mmoja au wawili, au angalau basi watatu, na hata wakiwa hivyo kwa makini, maana watatu ni wengi. Wengi wanatosha kabisa kuleta mzozo, wanatosha kabisa shetani kumtumia huyu na kumchanganya huyu, kumtumia huyu na kumfitinisha huyu, kumtumia huyu na kukufitinisha. Kwa hiyo mwisho wa siku ule urafiki utavunjika. Kwa hiyo rafiki, unapojifanyia rafiki wengi ni kwa maangamizo yako mwenyewe. Utaangamia kupitia hao marafiki, kwa sababu tabia za watu huwa zimetofautiana na wengine huwa hawapendi kubadilika. Vile alivyozaliwa ndivyo alivyo. Sasa una ujasiri gani wa kuhendo tabia za watu wote ikiwa wala sio mchungaji? Unabebaje wengi kiasi hicho? Kwa hiyo ukiangalia kabisa, rafiki mmoja anaweza kuwa mzuri kuliko kujichagulia marafiki wengi wa kujiletea maangamizo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 13 ile 6 mpaka 8, anasema atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe ama baba zako. Sasa unajifunza rafiki yako aliye kama moyo wako. Maana yake rafiki huwa anaambatana na mtu mpaka anafanana na moyo wa mtu. Na ndio maana ukisoma kwenye Mithali 18 24 unaambiwa lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Anayeambatana na mtu kuliko ndugu, maana yake ni zaidi ya ndugu, maana yake ni moyo wa mtu. Ukimgusa huyu rafiki, huyu mtu akisikia anaweza kuanguka. Kwa unapaswa kujifunza kwamba ajifanyaye marafiki wengi ni kwa maangamizo yake mwenyewe. Unapaswa kujirekebisha eneo hilo, unapaswa kutulia eneo hilo, unapaswa kumwomba Mungu akusaidie, akupe marafiki wa utukufu wake, akupe marafiki wa neema yake, akupe marafiki wa kusaidia kusudi lililoko ndani yako lifike mbali kule ambapo Mungu amekuandalia. Unajifanyia marafiki ambao ukitaka kuacha bangi unashindwa, unajifanyia marafiki ambao ukitaka kuacha ulevi unashindwa, unajifanyia marafiki ambao ukitaka kuacha uzinzi unashindwa, unajifanyia marafiki ambao unatamani kupandishwa viwango lakini marafiki wanakushawishi kinyume. Unatamani kuvuka kwenye tatizo lako sugu lakini marafiki wanatumika kama vikwazo. Unatamani kuvuka kwenye vikwazo, kuachana na baadhi ya tabu zilizo kwenye maisha, lakini marafiki wanatumika kama vikwazo. Mlikuwa mnajiuza, lakini sasa unaogopa kuokoka kwa sababu rafiki zako watakucheka. Ulikuwa umeshapotelea kwenye ulevi, lakini unaogopa kuokoka kwa sababu rafiki zako watakucheka. Achana na hivyo vitu, maana maandiko yanasema kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe. Rafiki hupenda kuliko hata ndugu, huambatana na moyo wa mtu kuliko hata ndugu. Lakini tambua ya kwamba kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe wakati wa mwisho. Lakini tambua ya kwamba kwenye kiti cha hukumu, mtakaposimama pale kwenye kiti cha hukumu, hautaweza kuiga tena matendo ya mwenzako kama ulivyokuwa unayategemea. Hautaweza kutafuta ushauri kwa rafiki yako kama ulivyokuwa unategemea, isipokuwa wakati wa hukumu, hukumu itakuangukia wewe mwenyewe. Wewe ndio utakayehukumiwa wakati ule. Kwa hiyo tambua leo, wako wengi wamesoma na marafiki ambao hawakufaa. Rafiki ambaye hakufaa alikuwa mzinzi, alikuwa mlevi, alikuwa mwizi, alikuwa mtukanaji, alikuwa mtu anayependa mambo ya unajisi. Leo yule mtu hajafaulu na wewe haujafaulu.
Ukipita mjini ana gari zuri, ana duka kubwa, na wakati wewe uliambatana naye wala haukunufaika chochote. Mwenzako alikuwa anajitumainisha kwa sababu anajua tayari familia imeshatengeneza misingi ya mafanikio na kuinuka, hata kaa feli, lakini wewe ulijitumainisha kwao. Leo wao tayari walishatengenezewa misingi na wazazi wao. Wakati ule wanakuja hawana muda na masomo, wewe ulifikiri ni watu wazuri wakaa nao kulingana na vipesa walivyokuwa wanakuja navyo, mnakula, mnacheka pamoja. Kumbe wakati ule, yani kama mtoto wa mfalme alitembea na mtumwa wake. Kwa hiyo leo mtoto wa mfalme unamkuta barabarani
ana maisha mazuri,
mbelea viatu vinavyong'aa, anapendeza sana. Unamkuta mwenzako barabarani ana duka kubwa, ana vyanzo vya ujasiriamali, ana hardware kubwa, ana maisha mazuri, ana biashara zinazomfanyia kuiona future yake. Lakini wewe ndo kwanza unahangaika, hatimaye umeanguka kwenye dimbwi la ulevi, hatimaye umeanguka kwenye dimbwi la kutegemea wake za watu, hatimaye umeanguka kwenye dimbwi la kutegemea waume za watu, kwa sababu uliambatanishwa na marafiki wasiokuwa na maana kwenye maisha yako. Ukitaka kubadilika sasa, ujikane nafsi yako, badilisha hao marafiki. Embu kuwa smart, usitafute kusifiwa, jitambue, utasifiwa tu. Usitafute kuthaminiwa, jithamini, utathaminiwa tu. Usitafute kuheshimiwa, jiheshimu mwenyewe, utaheshimiwa tu. Tena zitakuja bila hata kuomba.
Mfano mzuri ni kwa mtumishi wa Mungu Ayubu. Alikuwa na marafiki kama watatu, ukichanganya na yeye anakuwa wanne. Hivyo Biblia inavyotuonyesha, inaweza kuwa kulikuwa na wengine pia. Asilimia kubwa walikuwa wanamuongezea changamoto wakifikiri wanamfariji, lakini mwisho wa siku tunajifunza kwamba Mungu alikuja kumwongezea mara 100 zaidi. Na baada ya hapo marafiki wale wale Mungu akawaamrisha wakatafute ng'ombe na mbuzi kuleta mbele zake kama sadaka, lakini atakayeziwakilisha ni mtumishi wake Ayubu na kuwaombea, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa akimtukuza, isipokuwa walikuwa wakimzidishia Ayubu machungu na maumivu.
Kwa hiyo tambua haya na Mungu atakusaidia. Unaweza kurudia maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote, uovu wangu wote niliofanya, niliofanyiwa, kwa kuwaza, kwa kuwaziwa, kwa kunena, kwa kunenewa, kwa kutenda, hata kwa kutendewa. Naomba unirehemu tena Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninajitoa kuwa wako. E Bwana Yesu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninaamini ya kwamba umeniokoa. E Yesu, ninakuomba unitenge na kila asiyekuwa wa mapenzi yako kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, wengine nilishazini nao kabisa, lakini naomba unikomboe. Komboa kibali changu, komboa nyota yangu kwa damu yako takatifu. Asante Yesu kwa msaada wako. Naamini kabisa nimekwisha kuwa safi kwa andiko linalosema ya kwamba Kristo u ndani ya Mungu Baba, nami ndani yako, nawe ndani yangu. Kwa hiyo nimekwisha kutakasika kwa neno hilo. Amen. Na Mungu atakusaidia, na Mungu atakutengeneza, na Mungu atakutangulia, maisha yako yakabadilike upya.